Yes, bwana, wanakuambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hatimaye nguli wa muziki wa Bongo Flava baada ya kuweza kuchanga vizuri kabisa karata zake ameweza kufanikisha, na kama ambavyo niliweza kukueleza, lakini kubwa kuliko ambalo limeweza kunileta hapa ili niweze kukusogezea taarifa hii ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava huku akiwa bado yupo UK ameweza kutusanua, kwa maana ya kwamba ameweza kuonesha zawadi ambayo ameweza kumnunulia mama watoto wake mtarajiwa Zuchu. Na jambo hili naweza nikasema limekuwa ni jambo zuri, na Zuchu amefurahia sana zawadi hii kwa sababu Diamond siku zote ni moja ya watu ambao wanapenda sana kuweza kusurprise, na hivyo amesema kabisa kwamba hii zawadi nitakwenda kumsurprise, kwa hivyo Zuchu ajiandae. Ni kidani kimoja kizuri sana, ukitazama kina picha fulani hivi ya kirembo, na sijajua ile picha ni kwamba ni Zuchu mwenyewe au la, lakini kuna picha pale ambayo inaonekana ni mwanamke huyu. Kwa hivyo najaribu kuweza kuitazama kwa umakini zaidi ili tuweze kujua kama kweli mwamba aliweza kupeleka picha kwa Sonara aweze kumtengeneza Zuchu, basi linaweza likawa ni jambo moja kubwa sana, lakini ndivyo ambavyo ilivyo, na huyu inaonekana kama ni Zuchu hivi. Sasa tusubiri tuweze kuona haya mambo, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava pia wakati wa Valentine aliweza kuandika barua kubwa sana ambayo iliweza kumfikia mpenzi wake huyo na kusema kwamba alimwambia anamwandalia zawadi kabambe, hivyo atakaporejea atamletea zawadi hiyo. Na moja kwa moja Zuchu aliweza kuisoma ile barua na akasema alitamani kutokwa na machozi, lakini hakuwa na namna, na ndo hivyo mambo ambavyo yalikuwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine, nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye anaendelea kuonesha upendo wa hali ya juu sana kwa mrembo huyu, na hii si mara yake ya kwanza, kwa sababu tayari aliwahi kumnunulia kidani kingine cha shilingi milioni 92. Jamani, just imagine, milioni 92 mtu anamnunulia kidani. Kwa hivyo ni pesa nyingi sana, lakini hiyo yote naweza nikasema ni upendo wa hali ya juu. Siku zote wanakwambia huwezi kupima upendo, na Diamond katika hili naweza nikasema amekuwa anafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo hii ni zile kampeni za kuomba msamaha. Jamani, siku zote wanakwambia wanaume wajifunze namna nzuri ya kuweza kuomba msamaha kwa wenza wao, na hivyo ili mambo mengine yasiweze kuwa mengi sana, kwa sababu ukijaribu kutazama hapo Zuchu ameweza kurainishwa kwa vitu vidogo sana, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava alianza kumtumia mama yake kwa maana ya Bi Sandra aweze kulegeza kamba, hatimaye Zuchu akawa ameweza kufungua milango yote, na hatimaye sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava kama hapo unavyoona ukisoma pale juu ni Diamond mwenyewe ameweza kuiposti. Kwa hivyo ameweza kumnunulia kidani hicho, bado hajaweza kuweka bayana kwamba kina thamani ya shilingi ngapi, lakini naamini kabisa kwamba ni pesa mingi sana mwamba ametumia. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.